Hii leo makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyopo Chamwino jijini Dodoma yametekeleza kampeni ya 27 ya kijani yenye kauli mbiu ya mti wa mama, ambapo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele ameongoza zoezi la upandaji wa miti idadi 2000, lakini lengo likiwa ni kupanda miti idadi 5,000, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha jamii kuweza kupanda miti lakini pia kuitunza.
Naendelea kuishukuru TBC, naendelea kumshukuru Daktari Ayubu Rioba kwa namna ambavyo ameniunganisha katika kampeni hii muhimu kabisa ya 27 ya kijani, mti wa mama. Lakini sisi kama jeshi tuna malengo yetu ya kupanda miti karibu kila mwaka na tutaendelea kupanda kila mwaka. Siku za nyuma kidogo miti hii vile vile tunaikuwa tunaitumia kama nishati ya kupikia. Tulikuwa tunatumia miti. Tulikuwa nakata miti, tuna kuni, vijana wanapika chakula kwa kutumia kuni. Lakini ni shukuru kwamba hadi ninavyoongea hivi sasa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi katika kupika. Wote wanatumia nishati ya gesi, hakuna kikosi ambacho kinatumia kuni. Kwa hiyo ninaamini hii miti ambayo tunaipanda leo 5,000 na miti mingine ambayo kama nilivyotoa takwimu miti 700,000 na kama 33 ambayo imepandwa ndani ya miaka 5. Miti hii tunaamini itaendelea kukua na haitakatwa kwa ajili ya kupeana. Kwa hiyo tunapanda miti, tunaendelea kuongeza miti lakini hatupunguzi miti. Ukilinda mazingira unalinda afya za Watanzania. Kwa hiyo tunachokifanya tunatekeleza wajibu wetu kama walinzi wa nchi. Kwa hiyo eneo hili mimi nichukulie kwamba ni jukumu la kijeshi ambalo tunaendelea kulifanya.
Wenye dhamana ya kuhakikisha miti hii inastawi hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa wanasema pamoja na kiangazi kutawala katika mkoa huu wa Dodoma, lakini miundombinu ya kuhakikisha miti hii inastawi tayari imekwisha kufikishwa katika eneo hili.
Sisi kama kikosi tunafuatilia kwa karibu na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa kusimamia vyema mazingira. Lakini leo hii tumepanda miti 2,000 na ni mpango wetu tuweze kutimiza jumla ya miti 5,000. Na sio kupanda tu. Baada ya kupanda tunahakikisha miti hiyo inakuwa kwa kuimwagilia. Tunayoyajua na kulingana na ustawi wa mazingira kwa ujumla, tunahakikisha tunayahamisha kwa vijana wetu kwa kuwafundisha, kwa kuwaelewesha faida za mazingira na pia kufanya waishi maisha ya kupenda mazingira, kwa maana tunapopanda na wao wanapanda, tunapoisimamia ili istawi na wao wanastawi. Kwa hiyo jambo hilo linakwenda kuwa ni sehemu ya maisha yao, na naamini hata baada ya kumaliza mkataba wao pia wataishi huku wakiyapenda mazingira.
Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha hii miche 2,000 iliyopandwa inalelewa katika hali nzuri na kukua ili tufikie lengo la hekari 40 zilizopangwa kupandwa ndani ya mwaka huu 2025. Hivyo basi, katika kipindi cha kulea hii miche huwa tunapata elimu mbalimbali kutoka kwa wakuu wa vitengo na idara ya mazingira. Inatusaidia vijana wote kupata maarifa na kuona umuhimu wa miti au umuhimu wa mazingira yote kiujumla katika maisha ya binadamu.
Ni mwendelezo wa jitihada za Jeshi la Kujenga Taifa katika kutunza na kuhifadhi mazingira, ambapo katika kipindi cha miaka 5 miti idadi 700,000 imepandwa katika vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa. Na kupitia zoezi la leo, miti idadi 5,000 itakapopandwa itatimiza idadi ya miti 22,000 ambayo itakuwa imekwisha kupandwa hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi ni Sajini Jamila Mutabazi, JKT Media.